Taarifa zinaeleza kwamba wawakilishi wa Marc Cucurella wanatafuta kwa dhati nafasi mbali na Chelsea msimu huu wa joto, huku Atletico Madrid wakiibuka kuwania saini ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania. Sasa kutoka TEAMtalk inaelewa hivyo, na vyanzo vya habari vimeweza kuthibitisha kuwa kambi ya Cucurella imeanza kufanyia kazi maeneo yanayowezekana baada ya vilabu kote barani Ulaya kufahamishwa kuwa kuondoka Stamford Bridge kunaweza kuwezekana wakati wa dirisha la usajili la sasa. Beki huyo wa pembeni wa Chelsea mwenye umri wa miaka 27 anasalia kuzingatiwa sana licha ya kutokuwepo kwa uthabiti huko London Magharibi, na hamu ya hali yake inazidi kushika kasi. Sasa Barcelona na Real Madrid zote zimekuwa zikivutiwa kwa muda mrefu na Cucurella na wanaendelea kutathmini chaguo la beki wa kushoto kabla ya msimu mpya. Hata hivyo, hawako peke yao tena, na pia TEAMtalk inaweza kufichua kwamba Bayern Munich wameulizia kuhusu upatikanaji wa beki huyo, huku mabingwa hao wa Bundesliga wakitathmini uwezekano wa kuongeza katika upande wa kushoto wa safu yao ya ulinzi. Hoja kali zaidi inaweza kutoka Uhispania. Vyanzo vimepiga stori pia na TEAMtalk kwamba Atletico Madrid wanajiandaa kusonga mbele na ofa ya ufunguzi na wanazidi kutiwa moyo na msimamo wa mchezaji huyo juu ya uwezekano wa kuhama. Sasa hakika tunaelewa kuwa Cucurella yuko tayari kwa matarajio ya kujiunga na kikosi cha Diego Simeone na angekaribisha fursa ya kurejea La Liga ikiwa makubaliano sahihi yanaweza kufikiwa. Atletico Madrid wanatarajiwa kuimarika katika nafasi ya beki wa kushoto msimu huu wa joto na kumwona beki huyo wa Chelsea kama mchezaji anaweza kumudu vyema kwenye mfumo wa Simeone kutokana na nguvu zake, uchokozi na mbinu mbalimbali. Pia Chelsea haimfukuzi kwa dhati Cucurella nje ya klabu. Sasa pia TEAMtalk inaelewa kuwa wako tayari kuzingatia ofa iwapo pendekezo linalofaa litapatikana. The Blues wanaaminika kumthamini mchezaji huyo wa kimataifa wa Uhispania kwa zaidi ya pauni milioni 40 na wangehitaji ada kubwa kabla ya kuidhinisha kuondoka kwake. Kwa matokeo, vilabu vinavyovutiwa sasa vinapima ikiwa vinaweza kukidhi matakwa ya Chelsea. Muhimu zaidi, Chelsea tayari wameanza kupanga uwezekano wa maisha baada ya Cucurella. Vyanzo vya habari vimethibitisha kuwa idara ya uajiri ya klabu imefanya kazi kubwa juu ya wachezaji wanaweza kuchukua nafasi, huku nyota wa Juventus Andre Cambiaso na Nathaniel Brown wa Eintracht Frankfurt wakiwa miongoni mwa wachezaji wanaovutiwa ndani. Mchezaji mwingine ambaye bado anaweza kuibuka kama chaguo ni Alejandro Grimaldo wa Bayer Leverkusen. Grimaldo mwenye umri wa miaka 30 ambaye anawiwa na klabu ya zamani ya Barcelona anaonekana kuwa anafaa kabisa kwa Alonso ambaye alicheza naye wakati alipokuwa pamoja huko Chelsea, sasa wakionekana kuwa tayari kusajili wachezaji wenye umri wa miaka zaidi ya 27 baada ya kuwasili kwa Alonso. Si jambo la kushangaza kumtaka Grimaldo kwa maana alikuwa anamfahamu vyema kabisa. Bana, hii ni Talent Media na ni kuendelea tu kukusogezea zile updating za michezo na burudani. Hii ni tetesi za soka barani Ulaya. Mimi ni Ali Swalehe Mshana. Asante, mimi naomba nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.